Jambo la kwanza la muhimu ambalo tumelijadili ni kuhusiana sasa nyakati hizi za sikukuu, kwa kuwa Kariakoo kumekuwa kuna watu wengi, kuona namna sasa ya kuextend, ya kuendelea kufanya biashara angalau mpaka muda ule ambao baadhi ya wateja wanaweza kupata huduma zao. Kwa mantiki hiyo, wamiliki wa mabenki na baadhi ya viongozi wa mashirika au taasisi za umma kama TANESCO, DAWASA pamoja na wengineo, na wao wameondoka kwenda kujadili kwa haraka ili sasa tuweze kunusuru katika kipindi hiki muhimu ambacho wafanyabiashara pamoja na wateja wao wanafanyiana huduma za kuelekea kwenye sikukuu za heri za mwaka mpya na Christmas. Lakini jambo la pili ambalo tumeweza pia kulijadili ni kuhusiana sasa na mpangilio ulivyo katika soko letu hilo, wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo, namna pia biashara zao zilivyoziba kabisa njia za kuingia na kutoka, na jambo ambalo tumekubaliana hapa kwamba muda sio mrefu tutaanza sasa upangaji upya wa wafanyabiashara biashara ndogo ndogo ili kuruhusu baadhi ya mitaa njia zake kupitika kirahisi, na hata kama kuna janga la aina yoyote linaweza kutokea, basi iwe rahisi kuweza kulidhibiti janga hilo kabla halijabeba madhara makubwa kwa raia wetu. Lakini jambo la tatu, tumezungumzia pia uholela wa vyombo vya usafiri kuingia katika nyakati za mchana, za asubuhi na hata jioni kwenye eneo la Kariakoo. Maeneo hayo au vifaa hivyo ni kama magari, pikipiki, mkokoteni, bodaboda, malori madogo na ya kati na malori makubwa. Kwa hiyo tumekubaliana hapa kwamba sasa tunaratibu mpango maalum wa kuhakikisha kwamba malori yote na baadhi ya usafiri wa aina mwingine kama mabajaji na usafiri mwingine itakuwa ni marufuku kuingia katika soko la Kariakoo kwa nyakati za mchana, kwa nyakati za asubuhi na kwa nyakati za jioni. Na badala yake sasa unaandaliwa utaratibu maalum ambao magari hayo yataruhusiwa kuingia kuanzia usiku na kumaliza haraka sana kabla haijawa asubuhi ya kawaida. Lengo ni kwamba muda wa magari iwe ni muda ambao wananchi wengi hawako Kariakoo kuweza kushusha ama kupakia bidhaa ambazo zimetoka bandarini, zimetoka kwenye magodown ama zimetoka mahali popote. Lakini jambo la nne, tumejadili sasa kuhusiana na uharaka mkubwa wa kuweza kufunga kamera katika eneo hilo. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru sana uongozi wa wilaya na halmashauri ya Ilala au jiji la Ilala ambao sasa wamekwisha procure kamera na taa ambazo zinaendelea kufungwa na kamera ambazo zitaanza kufungwa mara baada ya kununuliwa kwa package kubwa, ili sasa tuweze kuratibu kiwango cha usalama katika maeneo hayo kwa taasisi ama kwa watu wote ambao wanapita kwenye maeneo hayo. Na jambo la tano, tumezungumzia ushiriki wa taasisi, taasisi za benki, taasisi za serikali kama taasisi za umeme kwa maana TANESCO, DAWASA, DART, UDART, LATRA pamoja na taasisi zingine nyingi, sasa kushirikiana kuona namna gani zenyewe kama taasisi zinazosaidia mnyororo huo wa kibiashara basi nazo ziweze kutanua muda wao ama kuongeza masaa yao ili wafanyabiashara pamoja na wateja wao waweze kupata huduma kwa nyakati tofauti zile ambazo watakuwa wanazihitaji. Mabenki kutoa services za kibenki, M-Pesa kutoa services za kipesa kwa maana ya financial institutions zote kwa ujumla wake. Na jambo la sita, tumezungumzia kuhusu ushiriki wa vyombo vya dola katika kuhakikisha masuala ya usalama na amani ya maeneo hayo ambayo sasa tumedhamiria kuanza kufanya biashara kwa masaa zaidi ya yale tuliyoyazoea, kuhakikisha kwamba wanakuwa timamu ili kusitokee na hata mtu mmoja anayeweza kuvuruga eneo, anayeweza kuvuruga amani ya eneo hilo. Lakini jambo la saba, waandishi wa habari, tumezungumzia kuhusiana sasa na kuwa na kikao kikubwa na wafanyabiashara na hasa wamiliki wa majengo ambao kutokana na lile lililotokea pale Kariakoo, jengo kudondoka na kuleta madhara makubwa kwa maisha ya watu na hata bidhaa zao. Sasa tumekubaliana kukutana na kuwa na kikao kikubwa ambacho mwisho tutapata majawabu ya msingi kuhusiana na namna sasa ya kuendelea kuyatumia majengo hasa ya zamani, lakini ujenzi wa majengo mapya na namna pia tunavyoweza kusubiri pia ripoti aliyoiunda Au taarifa aliyoiunda Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na majengo ya Kariakoo yote na ubora wake. Na jambo jingine tumezungumzia sasa kuhusiana na usafi wa maeneo yote ya Kariakoo kama soko linalobeba picha ya kimataifa. Mtakumbuka kwamba soko hilo linahudumia ukanda mzima wa nchi ya Zambia, Kongo, Malawi na baadhi ya nchi zingine katika korido hiyo hiyo ambazo pia zinafaidika kutokana na uwepo wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Na kwa mantikio, kwa kuwa wateja na wageni wanakuja wengi nchini, ni muhimu sasa kiwango cha usafi katika maeneo hayo kikaongezeka maradufu ili pia kuwa kivutio na baadhi ya wenzetu ambao wanaingia. Na jambo la nane tumezungumzia sio tu kufungua njia kwa maana barabara kwa wale wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia kufungua baadhi ya njia kwenda kwenye maduka ambazo zimezibwa kutokana na meza zilizowekwa na wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo. Kwa mfano, kuna baadhi ya majengo makubwa yenye basements zenye maduka ambazo basements zake zimezuiwa na meza hizo za wafanyabiashara biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo pia tumekubaliana kwamba tutaanza sasa operation hiyo maalum ya kufungua vipenyo hivyo ili basi wafanyabiashara wa biashara kubwa nao waweze kufanya biashara vizuri. Lakini mwisho tumesisitiza kwamba zoni ya Kariakoo kadiri mida inavyozidi kwenda itakuwa ni zone class A, kwa maana mfanyabiashara yoyote awe mkubwa, mdogo au wakati, atakapogusa eneo la Kariakoo lazima akubali kufuata kanuni na taratibu zote za kikodi, za kiusalama, za kiulinzi, za kimpangilio ambazo zitawekwa rasmi katika soko la Kariakoo, ili sasa yoyote anayetaka kufanya biashara kwenye maeneo hayo ajipime kwa msuli wake binafsi kwamba anaweza kuwa sehemu ya wafanyabiashara wa eneo la Kariakoo. Kwa lugha nyepesi, eneo la Kariakoo ni muda mwafaka wa kuanza kufuta taratibu neno mfanyabiashara mdogo, mfanyabiashara wa kati, mfanyabiashara mkubwa, na kwa mantiki eneo la Kariakoo ibaki tu wafanyabiashara. Kwa mantiki hiyo ni kwamba tukishafanya namna hiyo haitatusumbua namna ya kuchambua mchele ni upi, unga ni upi, maharage ni yepi, kwa kuwa vitu vinapikwa jikoni, ieleweke kwamba chakula chapikwa jikoni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.